Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye The Training. Mimi naitwa Babu Ali. Mapema sana leo taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na breaking news kuhusiana na basi la Simba kuuzwa. Mwenyekiti wa Simba ambaye anamaliza muda wake na anaomba kura za kuendelea kugombea nafasi hiyo kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 29, Murtaza Mangungu amekiri kuwa basi la timu hiyo limeuzwa na sio bovu kama vile ambavyo inaelezwa kwenye taarifa za awali. Simba ambayo muda sasa basi lao limekuwa halionekani huku akitumia basi dogo ya aina ya Costa, na taarifa ya awali ikithibitisha kuwa basi ni bovu, sasa imethibitika kuwa limeuzwa. Nikimnukuu anasema kwamba nashushiwa lawama ambazo sio zangu, basi la Simba limeuzwa, mimi nikiwa sipo kwenye uongozi, sikuwa mjumbe wa bodi wala mwenyekiti wa timu hii kama ilivyo sasa. Lakini baada ya kuingia kwenye uongozi, hili swala limepelekwa kwenye bodi ya klabu na wajumbe wamefuatilia kubaini kuwa limeuzwa kwa kufuata utaratibu, anasema kiongozi huyo ambaye anaongoza timu hiyo hadi Januari 29 ambayo ni siku ya uchaguzi mkuu. Taarifa hizi leo mapema sana na unaweza kumsikiliza mwenyewe hapo Murtaza Mangungu ilivyokuwa.
Tarehe 23 au 25 Septemba mwaka 2020 kilipokea taarifa kuhusu basi lililokuwa linamilikiwa na klabu ya Simba. Basi hilo ilionekana kwamba lina ubovu na linatakiwa lifanyiwe matengenezo. Kutoa maelekezo kwamba badala ya kutumia gharama kubwa kutengeneza basi hilo, hilo basi liuzwe.
Komenti yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii au Murtaza Mangungu kuongelea hili, kukiri kuwa basi la Simba limeuzwa na si bovu kama taarifa ambazo zilikuwa zikitoka awali na kupelekea timu hiyo mashabiki na wadau wa soka kiuliza basi liko wapi? Niachie komenti yako hapo chini, lakini pia fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia subscribe na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama @JRMtitaTV kwenye Instagram, akaunti mpya ni @JRMtitaTVTZ, kwenye TikTok ni JRMtita TV na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini na J&R Mtita Unisex Saloon, na sasa hivi Januari hii hapa inawezekana vyuma vikaa vimekaza, basi huduma ya kunyoa barber shop kwa bei nafuu inapatikana saluni moja tu, ni J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni, kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Nakwambia vyuma vimekaza, na maana bei ya kunyoa ni nafuu sana kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Unaweza kupendeza na unaweza kutazama picha za video na still kupitia akaunti ya Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Siku zote wanakuambia karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.